Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na issue ambayo Juma Lokole bwana ameweza kuileta kwamba bwana Hamisa Mobetto pamoja na HARMONIZE ni watu ambao wako katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini tu huko kwenye mitandao ya kijamii Hamisa anazuga kama anachukizwa au hamuelewi kabisa mwamba na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya vya kuonesha kwamba yeye anamhitaji kimapenzi. Unaona bwana, lakini Juma Lokole anakuambia hawa watu wapo katika mahusiano ya kimapenzi na ni pika pakua. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana, watu wakasema Mange Kimambi ndio alikuwa anasema HARMONIZE hawezi kumpata Hamisa Mobetto kwa sababu sio level yake. So watu wakawa wanamwambia Mange Kimambi, hebu amka bwana, utueleze imekuwaje. Sasa hivi bwana Juma Lokole anatuambia kwamba hawa watu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, ambapo Mange Kimambi amekuja na kuchukua hapa ujumbe ambao HARMONIZE aliweza kuuposti baada tu ya kuwa ametoa baada ya kuwa ile clip yake inasambaa sana akiwa kwenye show Arusha. Akasema kwamba yeye bwana anampenda sana Hamisa Mobetto kutoka ndani ya moyo wake na Hamisa anatakiwa ajue hilo. Lakini baadaye alikuja kuandika kwamba nothing was serious, nililewa jamani. Unaona bwana, ila za Arusha akaweka emoji ya kunyosha mikono juu kwamba vitu vya Arusha bwana vinatisha. Jamaa alilewa mpaka akaanza kuongea hivyo. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akatolea ufafanuzi kile kitu ambacho amekiongea Juma Lokole kwamba Hamisa pamoja na HARMONIZE wapo katika mahusiano, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba huu ndo uselfish sasa. HARMONIZE, huu ndo uselfish sasa. Umepata kiki yako ila hujali damage uliompa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba I'm sure umeshapitia comments za watu Insta, wengi washaweka doubt kuwa kuna kitu kinaendelea kati yenu nyie wawili, na wakati sio kweli. Wengi wanasema kwenye comment kuwa oh, Konde sio mjinga, kuna kitu hapa kinaendelea. Hata Kajala Masanja alifanya hivi hivi, then wakatoka live. Ulichokitaka ni kujenga doubt kwenye minds za watu na umefanikiwa kwenye hilo, lakini usichokijua ni kwamba umemharibia mwenzio for no reason. Guys, ngojeni niwaeleweshe kitu leo. Kwa celebs wa kike Afrika, kiki za kudate au kufanya mapenzi na mtu fulani hazijawahi kuwaacha salama. Kiki za mapenzi zinafanya kazi kwa wasanii wa kiume tu. Mfano mzuri Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Oneni kiki za mapenzi zilivyomsaidia Diamond Platnumz, zinavyomsaidia mpaka sasa hivi kwenye career yake. Amekuwa known different countries mostly kwa sababu ya drama zake za mapenzi. Yes, na mziki pia anafanya vizuri, ila drama zake za Totos ndo zimempa umaarufu zaidi. Lakini pia kwa upande mwingine, angalia Wema Sepetu, drama za mapenzi zinavyomharibia kila kitu. Mpaka hapo ilibidi wasanii wa kike kutoka Afrika wasikubali kiki za mapenzi hata siku moja. Haziwasaidii chochote bali zinawaharibia. Kuna kiki nyingine nyingi tu, kwamba kuna kiki nyingi tu za wasanii wa kike kuzifanya. Kwa mfano, kugombana na mtu au kuposti topic ambayo ni controversial. Hivi vitu vyote vinafanya uongelewe bila kuvunja heshima yako kwenye jamii. Nilipoona hiyo video ya Abigail Chams akiwa na Rayvanny, kuna video ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti, ila ambayo niliweza kukuletea Abigail Chams akiwa na Rayvanny, walikuwa wakijaribu kuimbaimba wimbo wao mpya. So anasema kwamba nilipoona hiyo video ya Abigail Chams akiwa na Rayvanny kama mama yake wa kufikia, nilisikitika sana. Haikuwa na ulazima wote. Hiyo video umempa ujiko Rayvanny ile mbaya na kufanya aonekane kidume kwelikweli. Kwanza ana demu na bado anamshikashika Abi. Imempandisha. Ila vipi sasa kuhusiana na Abi? Hiyo video imemshusha Abigail Chams kwa kiasi fulani. Kina Nandy, Zuchu Washafanya kolabo kibao, mbona hawashikishikwi hovyo? Nandy alishafanyaga na Kiba one time, haikuwa nzuri kwake, ila kwa Ali it was perfect. Drama za wanawake zinawabeba wasanii wa kiume. Oneni Kiba anavyotrend this last 2 years kwa drama za mademu na mke. Yaani msanii wa kiume akishahusishwa tu na mademu zaidi ya mmoja anatoboa. Anasema sina direct contact na Abi na au mtu wake wa karibu au mtu wa karibu yake, so sijamfikishia huu ujumbe, ila I hope atakuwa amenielewa akiona hii. Sijasema awe boring na wachukie, awe mbali na wanaume anaofanya kolabo nao, ila aweke mipaka. I wish ningekuwa meneja wake, angewa pita kina Nandy, Zuchu bila kuguswa hata kiuno na mjinga yoyote. Huyu ni Mange Kimambi anakwambia laiti kama angelikuwa ni meneja wa kwake Abby Chams, basi asingeshikwa na mtu yoyote. Yakaja akasema you are right dada yake. Tatizo letu wa Tanzania hatupendi kuambia ukweli na tunachukia ukweli kama chuki au wivu. Na kwamba tunauchukia ukweli kama chuki au wivu. Hivyo basi ni vigumu sana kupiga hatua, maana hatuoni tunapokosea ila ili kuparekebisha. HARMONIZE kapata kiki lakini amemharibia HAMISA, na hii ipo wazi kabisa. So stupid. Ifike mahali mmoja atolewe kama mfano, maana mambo ya kuchafuana public for no reason ni ushamba. Anasema mfano mzuri hata yule men, yani ni ujinga. Anasema kwamba kabisa na sijui ni lini wataacha hizi mambo. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwa Abi you are right. Anasema kwamba she should treat carefully for industry. Anasema kwamba yeye bwana haonekani kuwa mwanamke dhaifu.